Hujambo mtazamaji na karibu. Gachagua leo hii ameweza kuwaeleza sehemu ya viongozi wa Rift Valley juu ya mahitaji mapya kwa serikali ya Kenya Kwanza ambayo kulingana naye hayawezekani. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameibuka kuwa shupavu na kiongozi ambaye haogopi kamwe kusema mawazo yake, sifa ambazo zimemletea umaarufu mkubwa tangu siku alipoapishwa kuwa msaidizi wa Rais William Ruto. Mara kadhaa Rigathi amekuwa akisema kuwa yeye ni mtu ambaye anasema ukweli. Akizungumza siku ya Jumapili ya leo katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo aliongoza baadhi ya viongozi wanaoegemea muungano wa Kenya Kwanza kwa ibada ya shukrani, Gachagua aliwaambia baadhi ya viongozi wa Bonde la Ufa walioomba serikali ya Kenya Kwanza kupunguza bei ya mbolea hadi shilingi 1500 kwa kila kilo 50 kwamba haiwezekani. Katika matamshi yake, Gachagua alisema kuwa kusema kuwa wanaweza kupunguza bei kutoka 3500 za sasa hadi 1500 ni sawa na kuwapa wakulima matumaini ya uongo, kwani wamepunguza kutoka shilingi 6500. Hata hivyo, Gachagua aliongeza kuwa ifikapo Januari na katika maandalizi ya mvua hizo ndefu, serikali itajitahidi kupunguza kutoka shilingi 3500 hadi shilingi 2500. Nikirejelea maneno yake, Rigathi Gachagua alisema hivi: There are plans underway that from January that the prices will reduce to 2,500 Kenya shillings. Speaking the truth, the calls of having 1,500 shillings is not possible. Haiwezekani. There is no need for us to excite people, and by the end of the day, they realize we are not honest. Naam, basi mpenzi mtazamaji, ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili kupitia kitengo chetu cha comments, kisha ubonyeze alama ya like kwenye video hii. Jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media.